Kwa hiyo imani ya kumwamini Mungu wa mbinguni kwa njia ya neno ndiyo imani pekee ambayo mwanadamu aliyeko duniani anapaswa aisimamie na aitembelee na atende kulingana na imani hiyo, sawasawa na jinsi ilivyoandikwa katika kitabu cha Waebrania ile 11 na ule mstari wa 3, kama ilivyoandika kwamba kila kitu alichokiumba Mungu kimeumbwa kwa imani. Vitu vyote tunavyoviona, kwa mfano milima, mabonde, bahari, maziwa, mito, wanadamu, wanyama, ardhi, miti, mimea, wadudu, vitu vyote, mbingu na dunia na vyote vilivyoijaza, vyote vimeumbwa kwa imani. Sasa kama kila kitu kimeumbwa kwa imani, maana yake ni kwamba hata sisi tunapaswa kwenda kwa imani, na kama hatuna imani ya Mungu, ndio hapo tunakuwa tumepotea. Ndugu msikilizaji, usije ukaenda tofauti na imani ya Mungu jinsi ilivyo, kwa sababu kile unachokiona pale ambacho kimefanyika kwa imani. Kilikuwa hakipo, lakini kwa imani kikawa kimetokea. Sasa kama kimetokea, kwa nini imani ile tusiitembelee ile ya ambayo ilifanya vitu vyote vifanyike? Ndio maana hata katika uumbaji Mungu alikuwa akitumia neno, akasema, alikuwa akisema halafu kinatokea. Maanake kwa nini kinatokea? Kinatokea kwa sababu ya imani ile ambayo alikuwa anayo Mungu mwenyewe. Na Mungu anapenda tuenende kwa imani. Pasipo imani Mungu atatuacha pembeni, kwa sababu yeye mwenyewe anaenda kwa imani. Na kama sisi wanadamu tunapaswa tuenende kwa imani. Tukienenda kwa imani ndipo tutakuwa kwenye mapenzi yake. Lakini tofauti na imani ambayo ni IMANI YA KWELI, basi tutakuwa chukizo mbele za Mungu. Na ndio maana tunaona waliotembea katika imani ile ya kumpendeza Mungu walifanya mambo makubwa. Hebu angalia kwa mfano kama Eliya. Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na akawa na imani. Tunaposoma katika ile Wafalme wa Kwanza sura ile 17, huyo Eliya mtumishi wa Mungu alisema kwamba sasa kuanzia sasa mvua haitanyesha tena, akasema kwa neno langu. Mvua haikuweza kunyesha kwa muda wa miezi 42, maanake miaka 3.5 mvua haikugusa kwenye ardhi ya dunia kwa ajili ya mtu mmoja tu amesema. Unaona sasa kazi ya imani inavyotenda. Kwa imani unaweza ukafanya vitu vikubwa ambavyo hata kibinadamu haiwezekani. Nani anaweza kafikiria kwamba anaweza kazungumza kitu halafu mvua isinyeshe inayotoka juu ikaanguka chini ikakaa ikakata kwa muda wa miaka 3.5? Unajua kulikuwa na njaa kiasi gani kwa ajili ya mtu mmoja? Na Eliya ndio maana alikaa sehemu akiwa amejificha, anajua kabisa mvua haikunyesha kwa ajili yake. Lakini pia baada ya miaka 3.5 tunaona tena anakuja kumwomba tena Mungu, anasema mvua sasa unyeshe, na mvua sasa kaanza kunyesha. Hiyo ndio imani ambayo ni ya Mungu inayoendana na vitendo ambavyo kibinadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu tu ndio inawezekana. Pia ukisoma hata katika Yoshua sura ile ya 10 na mstari wa 11, 12 na 13, tunaona kwamba pale alikuwa Joshua anapigana na jeshi zito la wafalme watano. Alipokuwa anapambana akaona sasa jua linaingia jioni, akasema hapana, kwa kuwa naye Mungu ninayo IMANI YA KWELI. Bwana alisimamisha jua akasema, ewe jua simama, simama katika Gibeoni, simama na ewe mwezi simama juu ya Aiyaloni. Na mwezi na jua vyote vilisikia vikasimama, havikuweza kutembea. Sasa kwa ajili vilisimama, mwanga ukaendelea kuwepo. Alivyoendelea kupigana akawa amewaua wale maadui. Ilikuwaje tena kwa Musa alivyokuwa katika imani? Tunaona naye Musa alikuwa ni shujaa wa imani. Alipofika katika ile bahari ya Shamu moja kwa moja, na tayari nyuma kukawa kuna maadui sasa wanamfuata, lile jeshi la Farao na serikali nzima walikuwa wamekuja na vifaa kwa ajili ya kuwaua, na huku kukawa kuna bahari. Sasa hawana pa kwenda. Wana wa Israeli wanaanza kulia sasa, kwa nini sasa tunakuja kufia hapa? Kwani kulikuwa hakuna makaburi kule Misri? Wakaanza kumlilia Musa. Musa naye akamwomba Mungu, akasema, Mungu akamwambia usinililie, piga tu maji, halafu maji yanatoa barabara, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Na Musa akapiga kwenye maji, halafu maji akatoa barabara kubwa, mamilioni ya wana wa Israeli wakawa wamepita pale. Unafikiri kitu chepesi hicho? Sio kitu chepesi. Yote itendeka kwa sababu ya imani ambayo ina matendo ya Mungu. Tofauti na hivyo haiwezekani. Tuna mashujaa wa imani ambao wamefanya mambo makubwa ambayo hayajawahi kutokea kibinadamu. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa hakiwezekani, na katika hali ya kawaida haiwezekani, lakini watumishi wa Mungu waliokuwa na imani yenye matendo waliweza kuonekana. Angalia hata Paulo na Sila wakiwa gerezani katika Matendo sura ile 16, baada ya kumwombea Yule mwanamke ambaye alikuwa na pepo la uaguzi, lakini sasa akaonekana kumbe alikuwa anawatajirisha watu na nini. Walipoona sasa pepo limemtoka, wakawakamata Paulo na Sila wakawaweka gerezani. Lakini baada ya kuwa wamewapiga, wameweka gerezani, wamekaa mle, wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kuomba usiku. Nini kilitokea? Mungu aliruhusu, tazama, gereza likatikisika, ile misingi ya gereza ikatikisika, lakini pia na vifungo vyao vikalegezwa, na lile lango la gereza nalo likafunguka. Unaona vitu hivyo, hakuna mtu aliyekuja kufungua, lakini mambo yametendeka kwa sababu ya imani. Sasa ukitembea katika IMANI YA KWELI, ni lazima iendane na matendo ambayo ni ya kimungu, sio ya kibinadamu. Wewe unafikiri wale wafungwa mle gerezani, baada ya kuona Paulo na Sila wanaomba, halafu milango yote ikafunguka na vifungo vyao vimelegezwa, unafikiri waliona nini na gereza linatikisika? Hawakuweza kuelewa. We angalia hata mlinzi, yule mlinzi wa gereza aliona sasa, akajua sasa wafungwa wote wamekimbia, akataka kujiua na panga, kisu. Lakini sasa Paulo akamwahi pale, akasema hapana, hapana, sisi wote tuko tu hapa. Yeye alijua kwa nini kumetenda, kwa sababu nguvu za Mungu zimeshuka kwa ajili ya imani. Kwa imani inayomwelekea Mungu lazima iwe na vitendo. Lakini sasa wewe ndugu msikilizaji, usije ukaona kwamba miujiza inayofanyika yote inafanyika kwa imani ya Mungu. Yapo mengine ni mazingaombwe. Watu wengine unaona mtu anakufanyia mazingaombwe alafu unafikiri ni miujiza ya Mungu. Miujiza ya Mungu ina neno la Mungu. Kama mtu anataka akuponye kwa imani, ni lazima kwanza kuambie neno la Mungu, halafu akwambie kwamba ukipona ni lazima umtumaini Mungu wa mbinguni, ni lazima uokolewe, uache matendo ya dhambi, kwa sababu dhambi ndio mlango unaopitisha, kama ni magonjwa, ndio mlango unaopitisha vitu vibaya katika mwili wa mwanadamu. Unaona kwa mfano kama ile Mathayo, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 5, ukisoma pale utakutana kuna mtu aliyekuwa na miaka 38 ni mgonjwa, hawezi kwa muda wa miaka 38. Sasa Yesu alipotembea katika safari yake ya kwenda Yerusalemu, akamuona katika ulimwengu wa roho kule kwenye kisima cha Bethesda, na alipofika pale akamuona amelala, amekata tamaa, akamwambia wataka kupona? Akasema a. Akasema mimi ningepona, lakini sasa ninapopanga mstari nikitaka kutumbukia kwenye kisima watu wananisukuma, naponisukuma sasa mimi nashindwa tena, nataka kupanga foleni tena nyingine tena. Kwa ameendelea kupanga foleni muda mrefu, akitaka kutumbukia kwenye kisima kile, maana akitumbukia tu alikuwa anapona, halafu anarudishwa nyuma. Lakini alipomwambia wataka kupona, akasema sina mtu wa kunisogeza birikani, kwa sababu mimi nikifika pale wananisukuma. Basi Yesu akamwambia haya, chukua godoro lako uondoke. Akachukua godoro lake akaondoka. Na siku ilikuwa siku ya Sabato, siku ambayo uponyaji ulikuwa haupo, wote walikuwa wametulia. Alimponya mmoja tu, Yesu akaendelea na safari, maana alikuwa anaenda Yerusalemu. Lakini sasa kitu kilichokuja kufanyika ni nini? Ni kwamba Yesu alimwambia usitende dhambi tena. Utakapotenda dhambi tena yatakupata makubwa zaidi ya haya. Sasa fikiria kama aliweza kuugua kwa miaka 38, halafu tena ikimpata makubwa, akiugua tena zaidi ya miaka 38, huoni kama maisha yake yote yatakuwa ni magonjwa tu? Je, kuna mwanadamu ambaye Mungu anaweza kumuumba aishi yeye na magonjwa tangu mwanzo mpaka mwisho? Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ni maonezi ya shetani, lakini yanaruhusiwa na nini? Yanaruhusiwa na mlango ambao mwanadamu hufungua wa dhambi. Anamwambia usitende dhambi tena. Sasa huu uponyaji ambao hauendani na wokovu wa kuacha dhambi, ama anakuambia wewe nenda tu umeshapona. Hapana, unaponywa katika IMANI POTOFU, halafu mnapandikiziwa roho ambazo baadaye utaona umepona, lakini kumbe baadaye zinakuletea matatizo makubwa, na ndivyo ambavyo inatokea. Kwa hiyo lazima kwanza uangalie mamlaka gani ambayo unakwenda kuhudumiwa. Hata Yesu wale Mafarisayo walimuuliza, unafanya hii miujiza kwa mamlaka ya nani? Hilo ni swala la kujiuliza, la kumuuliza, unafanya hii miujiza kwa mamlaka ya nani? Lazima uangalie, je, ni mamlaka ya Mungu au mamlaka ya shetani? Kwa sababu ukiangalia na shetani ana miujiza yake ya uongo uongo. Maana mbona Musa alipokwenda pale kwa Farao alikuwa akatupa nyoka chini, halafu Farao alipoona kuna nyoka wako chini, halafu akanaye akaenda kuwaita wachawi, nao walikuja na nyoka zao akatupa chini, lakini yule nyoka wa Musa akameza vinyoka nyoka vingine vyote, kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Yani miujiza ya Mungu ni halisi na ni ya kweli. Kwa imani ni kitu cha kwanza katika maisha ya mtu mtakatifu. Imani ndiyo kitu cha pekee ambacho kinatufanya tuishi vizuri katika dunia hii kwa namna yote ile, kwa sababu Imani ndio hata sisi wenyewe ndio msingi wa maisha yetu. Hata sisi tumeumbwa kwa imani, kwa hiyo tutembee katika imani. Na mwisho wa imani ni kuishia kwa yeye mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi. Kwa imani itatupeleka mbinguni, lakini iwe imani ya kweli, sio imani ya kuamini mizimu, sio imani ya kuamini waganga wa kienyeji, sio imani ya kuamini wachawi, sio imani ya kuamini kitu chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni lazima iwe imani ya kuamini Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Sio unaabudu ng'ombe, sio unaabudu vitu vya kutengenezwa, sio unaabudu wanyama au unaabudu miti au unaabudu mito au unaabudu vitu gani? Hivyo vitu si vimeumbwa? Tumheshimu Mungu wa mbinguni aliyeumba vitu vyote na tumwabudu yeye, ili tutembee katika imani ya kweli ambayo itatufanya tufanye mambo makubwa zaidi ya vile ambavyo hatuwezi. Maana ya kuwa na imani ni kwamba tunafanya hata yale ambayo ni hatuwezi kibinadamu, halafu na sisi wenyewe tunashangaa kwa sababu anayefanya sio sisi, anafanya Mungu mwenyewe kwa kuwatuma malaika zake kufanya yale makubwa ambayo kibinadamu hayawezekani. Tuna mashujaa wengi wa imani ambao waliweza kusimama katika imani zao halafu wakafanya mambo makubwa. Unaona katika ile Matendo sura ile ya 3, Petro na Yohana ilikuwa muda wa kusali saa 9, walikuwa naenda hekaluni kusali tu kawaida. Sasa kumbe kwenye mlango ule mzuri yupo yule mlemavu tangu kuzaliwa kwake. Nyumbani walikaa naye huyo mtu, alikuwa siku zote tu yeye ni mlemavu, yuko pale nyumbani. Akaona hapana, aende kwenye kanisa pale ili awe ombaomba, anapata vihela vidogo vidogo vya kumsaidia. Na sasa siku hiyo imefika, yule Petro na Yohana wanakwenda kusali kama kawaida yao. Imefika pale saa 9. Sasa kufika pale, yule akaanza kuwatazama, akawaomba pesa ili wamsaidie. Lakini Petro akafunguliwa katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu anayo imani yenye kutenda kazi katika misingi ya Mungu, nini kilichotokea pale? Alimwambia hivi, tutazame sisi, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Akamshika mkono akasema, kwa jina la Yesu simama uende. Nini kilichofanyika? Yule mlemavu ambaye toka kuzaliwa kwake alikuwa hajawahi kusimama hata siku moja, alisimama. Alivyosimama, nini alichokifanya? Moja kwa moja alikimbilia hekaluni kwenda kusali, akamshukuru Mungu. Alirukaruka sana, alifurahi sana. Hata waliomuona akiwa ombaomba nao walifurahia sana. Kwa nini aingie hekaluni? Kwa sababu yeye alikuwa amefungwa ili asiende kumwabudu Mungu, ili asimuone Mungu. Lakini sasa amefunguliwa, sasa amtumaini Mungu, imani yake yote ielekeze kwa Mungu. Sasa wewe unapokuwa umeponywa, halafu huambiwi uokoke, huambiwi maisha ya utakatifu, huambiwi kwamba kuna kwenda mbinguni, wewe unafikiri hapo umefanyiwa nini? Maana yake umefanyiwa kitu ambacho wewe hutaendelea mbele. Ni imani potofu hizo. Unaweza tu ukaona kwamba hizi ni imani ambazo zinalipeleka kwingine. Unaweza ukaaminishwa vitu ambavyo sio imani ya Mungu, ni photocopy, halafu wewe ukafikiri labda ni kitu halisi, kumbe hakuna. Ni lazima ukae chini uulize, wewe unataka kufanya huduma hii kwa mamlaka ya nani? Ni mamlaka ya Mungu wa mbinguni kweli? Mbona huyo mtu afundisha hasemi kuokoka na kuacha dhambi? Mbona huyo mtu hakazanii utakatifu? Mbona huyo mtu hasemi kuna siku za mwisho? Mbona huyo mtu anaongea tu mambo ya duniani, kwamba kuna ni baraka tu za duniani ndizo mtu atakiwa apambane nazo? Kwani baraka za duniani zipo, hata kama umekusanya, umebarikiwa kwa namna pekee, umekuwa na nyumba, magari mazuri ya gharama, sijui ndege za gharama, vitu vingi tu vya gharama, viwanda. Mbona mtu ukifa huendi na kitu kimoja? Vyote unaviacha. Kwa hiyo ni lazima mtu tathmini kwa kuwa na imani hii ya kweli ambayo wenzetu ambao walianza waliitembelea na wakafanya mambo makubwa. Tukisoma ile Waebrania sura 12 na ule mstari wa 2 unasema, kwa kuwa Yesu ndio mwanzilishi wa imani yetu, yeye ndiye atakayeitimiza. Kwa sababu yeye alikubali aibu, yakadharauliwa, akapigwa, akateswa, akafa mpaka msalabani pale, akazikwa na akafufuka. Sasa kwa ile aibu yake aliyopata, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba mbinguni. Kwa hiyo na sisi, yeye ni kielelezo chetu kwamba sasa tuwe katika imani hiyo ambayo hiyo imani ya kutufikisha mbinguni, imani ile aliyokuwa nayo Yesu alipokuwa hapa duniani, ambayo alikubaliana na hayo mambo akijua huko mbele kuna makubwa. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ni kweli kwamba unaishi duniani. Huo muda ambao unaishi duniani utathimini kwamba umepewa tu ili uweze kujiandaa kuja kupewa ufalme Katika siku ile ya mwisho huko mbinguni. Tumeandaliwa ufalme, lakini lazima tutembee katika imani ya kweli. Ukitaka kwenda katika imani ya kweli, ni kwamba ufalme wako huko mbinguni unakusubiri, unakungoja. Lakini kwa nini sasa usiangalie mambo mazuri yako mbele, halafu wewe uangalie tu mazuri ya duniani ya muda? Usiviangalie vitu vinavyoonekana kwa haraka ukafikiri hivyo ndio mafanikio. Kuna maisha baada ya kifo. Mbona Biblia imefafanua tu kwenye ile kitabu kile cha Luka sura ile ya 16 na mstari wa 19, ukisoma kuna tajiri na Lazaro. Hao watu walipokufa kuna mambo yaliendelea kwamba tajiri yeye alikuwa anaishi kwa kujifurahisha kwa sababu aliona ile mali ndio Mungu wake. Lakini yule maskini na umaskini wake yeye alijitunza, akawa na imani ya kumwamini Mungu, ya neno la Mungu. Sasa baadaye walipokufa, tazama utakuta yule maskini alikwenda kupumzika, alikwenda kwenye kufurahi, lakini yule tajiri ambaye sasa alikuwa anafaidi duniani alikwenda kwenye mateso makubwa sana, alikwenda kulia kilio ambacho hakina mwisho. Ule sio mfano moja kwa moja, wale ni watu kabisa ambao wamezungumzwa, haijasemwa pale kwamba ni mfano, ni watu halisi. Kwa hiyo kuna maisha baada ya kifo, baada ya kufa tu, sio kwamba eti tunakuwa kama kitu kimekwisha kinaoza basi, hapana. Kule kuna maisha yanayoendelea. Sasa maisha yanayoendelea ni maisha ambayo sasa hivi unayaandaa wewe. Sasa ndugu mwenzangu, wewe unajiandaa, unatembea katika imani ipi, ya kweli au imani potofu? Chunguza unavyoenenda maisha yako, wewe ndio shuhuda mwenyewe. Unajua kwamba imani niliyo nayo ni imani ambayo itanifikisha mbinguni au ni imani ambayo haitanifikisha. Wengine wamepotea tu kwa kudanganyika na mambo ya kawaida. Tuna watumishi ambao Biblia inawaita kwamba ni watumishi ambao wanatumikia matumbo yao. Biblia imesema vizuri kabisa. Ukisoma katika Warumi sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 17 mpaka 20 umefafanua vizuri. Hata Wafilipi sura 3 na mstari wa 17 mpaka 20 umefafanua vizuri kwamba kuna watumishi ambao wanatumikia tumbo, wanatumikia Mungu tumbo. Sasa wale wanaotumikia Mungu tumbo ni lazima ujue huyu anatumika ili apate chochote, lakini kuna watumishi wanaomaanisha kwamba wewe ukiwa hapa duniani uje uwe uje upate ule urithi wako kule mbinguni, hasa kutembea katika ile imani ya kweli. Tembelea imani ya kweli, na kutembea katika imani ya kweli ni kufanya haya. Kwanza ni lazima uwe unalisoma neno la Mungu. Neno la Mungu unalisoma, maana ndiyo chakula ambacho kitakufanya wewe imani yako iweze kukua. Imani unapoanza nayo, unapokubali kuokoka, unapokubali kuombewa sala ya toba, imani inaanza pale pale. Sasa inaenda inakuwa. Imani inakuwa, inakuwa, inakuwa. Tunatoka, Biblia inasema tunatoka imani kwenda imani, tunatoka utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo sasa imani uwe nayo ambayo inakuwa. Angalia labda hata kama ulishaanza kuokoka. Je, angalia mwaka juzi ulikuwa unafanya, mwaka jana ulikuwa unafanya, mwaka huu unayofanya, je, yako tofauti? Imani inatakiwa iwe imani ya matendo. Unawaona wale wanafunzi wa Yesu, unaona wale thenashara, au tumchukulie Petro. Petro unaona aliweza kumkana Yesu wakati Yesu anakufa pale, aliweza kumkana, alimwambia mimi hapana, mimi kama utakufa sisi tutapigana mpaka mwisho. Lakini mwisho akamkana Yesu, alimkana mara tatu Petro. Lakini sasa nini kilichokuja kutokea baada ya kuwa amemkana? Wakati huo sasa ameshaondoka Yesu, Petro ndio aliyeweza kuhubiri, imani yake ishakuwa kubwa, wakaokoka kwa siku 3,000 wakawa wameokoka. Hiyo ndio imani yenye matendo ambayo mtu akisimama anatenda halafu anaona sio yeye. Unafikiri Petro alijua ni yeye? Anawezaje kuhubiri watu wakaokoka watu 3,000? 3,000 ni watu wengi sana, na kama aliweza kuhubiri wakaokoka watu 3,000, ilo kanisa la watu 3,000 likoje? Ni kubwa sana. Ndugu msikilizaji, ndugu mpendwa, lazima ujue kwamba mimi natembea katika dunia hii katika imani ipi? Ni imani sasa hivi imani zimeongezeka, zimekuwa imani nyingi sana. Imani nyingine zinakubaliana na maovu, imani nyingine zinaonekana kabisa ni za kupotea, lakini watu wanaingia katika imani hizo ili mradi tu aone kwamba anafaidika katika dunia. Na nyingine tena wanakuwezesha kabisa kwamba sasa wewe chukua hivi hivi, baraka ni hizi hizi tu za duniani, ni hizi hizi tu za duniani. Na watu wanakubaliana, lakini hapo ujue kabisa ni upotovu na mwisho wake utaingia jehanamu ya moto. Biblia inasema kwamba itakuwa ni kilio na kusaga meno. Ulishakuona mashine inayosaga meno? Ushakuona? Biblia imefafanua kwamba itakuwa kilio na kusaga meno kule kule jehanamu. Na watu ambao wameshakufa katika dhambi, maana yake wako kwenye mateso na anasubiri sasa kilio cha kusaga meno. Ndugu msikilizaji, ni vyema ukawe na kutathmini maisha ulionayo. Ni heri uhai ulionao utumie kujiandaa kwa ajili ya mambo makubwa ya kiroho ambayo tuangalie juu, tuangalie juu mbinguni Kulivyo, tusiangalie chini, maanake kuzimu iko chini na mbingu ziko juu. Sisi tumeandaliwa kwenda juu, asiwepo hata mmoja. Mungu hajaandaa hata mmoja wa kwenda kuzimu huko chini kwa shetani, kwa sababu shetani alim